Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mzee wa pia mkuu wa mkoa leo tumeona tuwasilishe na cheki ya thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuendelea kusaidia kwenye matumizi ya uwekaji wa kipindi hiki kigumu ambacho ofisi yako ya Waziri Mkuu inayoshughulikia maafa imepitia.
Basi na mimi nimemkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kama mkuu wa mkoa nitaendelea kusimamia na kuratibu jambo hili.
Mheshimiwa Waziri, mchango wetu kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kuonyesha kwa vifaa vyetu, huu ni mchango wetu, utasaidia hata kama ni kidogo. Ni shilingi milioni 3.
Tunawashukuru sana watu wa Bonde, tunawashukuru sana CRDB. Tumesema na tumekubaliana kama Watanzania, umoja wetu wa kitaifa unabaki pale pale, na hasa tunapokuwa katika majanga ama maafa makubwa kama haya tuliyoyapata.
Shusha chini mzindiki.
Kwa hiyo kwa dhati kabisa, kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kwa niaba ya serikali, tunawashukuruni sana sana Bonde na CRDB kwa michango yenu.
Simu ya nani inaita?
Tunajua CRDB mlitoa mchango wa awali na mmekuja kutoa sasa mchango mwingine wa fedha, na wenzetu wa Bonde mmetupa mchango wa milioni 3, na mmeona nimemkabidhi mkuu wa mkoa akiwa na timu yake, mkuu wa wilaya yuko hapa na timu yote ya maafa ya mkoa wa Morogoro iko hapa.
Unaweka juu, unaweka juu bwana.
Kiujumla tu labda niseme jambo kidogo katika kufanya uratibu wa shughuli hizi za maafa, tunalo eneo la kwanza la kuyakabili maafa yenyewe. Sasa eneo la kwanza la kukabili maafa tumeshalifanyia kazi kiasi cha kutosha, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha majeruhi wanapelekwa kwenye maeneo ya matibabu kwenye hospitali zetu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba miili yote ya marehemu inachukuliwa, inakusanywa na kuhifadhiwa katika sehemu inayotakiwa, ikiwa ni pamoja na kuweka ulinzi kwenye eneo la tukio, lakini ikiwa pamoja vile vile na kufanya utambuzi wa wagonjwa, utambuzi wa marehemu ambao labda walipatikana kwenye maafa hayo. Sasa unaona mambo yale yote yanayohusiana na kukabili jambo ambalo lilikuwa limetokea, maafa ambayo yalikuwa yametokea, serikali kwa 100% tumeshaikamilisha hiyo kazi. Kisha maliza kwenye kukabili, sasa unaendelea katika kurejesha hali. Sasa stage tuliofikia sasa hivi ni ya urejeshaji wa hali. Urejeshaji wa hali unategemea pia aina ya maafa ambayo yametokea. Kwa sasa katika urejeshaji wa hali ni pamoja na kuendelea na swala la utambuzi, pamoja na kuendelea na swala la mazishi ya wale marehemu waliobakia, pamoja na kuendelea na swala la tiba, lakini na huduma nyingine ikiwemo tiba ya kisaikolojia kwa watu wote ambao wameathirika na maafa haya yaliyotupata. Sasa sisi ndio tumefikia kwenye hatua hiyo, na hatua hiyo tukishafika sasa, timu nyingi na sekta nyingi ndani ya serikali zinajumuishwa katika kuhakikisha kwamba wanasimamia jambo hilo. Sasa hivi tumeshawapokea wenzetu wa Wizara ya Afya, kitengo chao cha ustawi wa jamii, wataalamu wa saikolojia wameshaingia na kazi ya kutengeneza mpango wa kurejesha hali kwa maana ya wale walioathirika kwa namna moja ama nyingine waweze kupata hiyo tiba ya kisaikolojia. Kazi hiyo pia imeshaanza.
Subscribe MCL Digital.